Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutokea kwenye maisha au mitihani ambayo mikubwa inaweza ikakutokea kwenye maisha ukajuta kuishi, lakini cha msingi na kikubwa zaidi na kusisitiza usikate tamaa, kwa sababu huwezi jua kesho yako. Mwigizaji maarufu nchini Tanzania na mwanasiasa Wema Abraham Sepetu leo hii ameamua kuweka wazi kwamba kuna time anajuta kwa nini anaishi duniani. Yaani kuna time anajuta bora asiwe na uhai ambao anao. Wema Sepetu ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha ambayo inamuonyesha akiwa amefunga kitambaa kichwani vizuri tu, lakini akiwa ameinamisha kichwa chake chini akiwa na huzuni, akaandika, ipo siku nitakufa, hakuna anaishi milele. Sijui mtaendelea kunisema kwa kejeli na kunitukana matusi ya nguoni, au ndo itakuwa maskini ya Mungu, dada wa watu alikuwa hivi ama vile, Mungu ailaze roho yake mahali pema. Akaendelea kusema kwamba kuna muda mwingine huwa natamani Allah Subhanahu wa Ta'ala anichukue tu, ya dunia ni mengi sana. Kuna muda mwingine na kufuru Mwenyezi Mungu na kutamani labda hata nisinge exist, ila acha niendelee kumtegemea yeye. Kila jambo hutokea kwa sababu, hili nalo litapita. I think I need a time off social media kwa mara nyingine tena, siwezi jamani. Kuna kauli ya msingi hapa kwamba anadhani sasa hivi anatakiwa pia kutoka kwenye social media kwa mara nyingine tena, ukiwa na kumbukumbu kwamba alishawahi kujitoa kwenye mitandao ya kijamii. Tukirudi kwenye sababu ya kwa nini Wema Sepetu kaandika maneno haya ama kwa nini anajutia kuishi duniani, amezungumzia issue ya social network. Kuna posti ambayo ameiposti Mange Kimambi ambayo inasema kwamba Wema Sepetu pamoja na mama yake muda si mrefu watahama CCM very soon na kuelekea kwenye Chadema. Mange Kimambi aliposti posti yake na kuandika breaking news, Wema Sepetu na mama yake wanarudi CCM very soon, na akasema kwamba ana uhakika na ushahidi wa 100%, akisema kwamba taarifa hizo amepenyezewa na mtu wa karibu sana wa chama tawala CCM. Lakini kitu kingine ambacho inawezekana ni sababu labda ya Wema Sepetu kusema hivi, kama ni mtu ambaye anafuatilia Wema Sepetu sasa hivi anapigwa moyo wake radi na vitu viwili sana nchini Tanzania. Kimoja hapo ni hiyo kauli ya Mange Kimambi, lakini kingine pia ni wimbo mpya wa kwake Diamond ambao aliachia tarehe 27 Novemba mwaka huu 2017, wimbo ambao unaitwa Sikomi. Huo wimbo unaonekana mwanzo mpaka mwisho kaimba machungu ambayo alitendwa na Wema Sepetu. Na kama ni mtu ambaye unajiuliza kwa nini nasema kwamba alimwimbia Wema Sepetu, kuna maneno ambayo yanajidhihirisha wazi kabisa. Mfano, kuna line anasema, kesho siwaamini wacheza sinema, moyo aliupatia mateso, siwezi kumeza, siwezi tema. Ndo maana sikushangaa ile ghafla akatoka CCM kwenda Chadema. Huyu kama ni mtu ambaye unafuatilia na kufikiria kabisa atakuwa anamzungumzia Wema Sepetu direct. Lakini nimejaribu kuangalia komenti nyingi sana za watu kwenye mitandao ya kijamii, huenda nazo pia zinamvunja moyo Wema Sepetu. Kupitia wimbo wa Diamond kuna watu ambao wana comment ambazo sio nzuri, wengine wakimtagi kabisa Wema Sepetu kwenye wimbo wa kwake mtu mzima Diamond, maneno ambayo ameyazungumza kwenye huo wimbo, kitu ambacho kinaonyesha direct ndicho ambacho kinamuumiza labda Wema Sepetu au kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi. Ila kuna watu wengine wanasema kwamba inawezekana Diamond bado anampenda Wema Sepetu na haja move on, kwa sababu kama angekuwa move on basi stories za Wema zingekuwa hazipo kwenye track zake tena. Lakini inawezekana kwamba bado Diamond anaugulia maumivu kuachana na Wema Abraham Sepetu. Kikubwa na cha msingi zaidi, tuendelee kumwombea Wema Sepetu, kwa sababu ikishafikia hatua mtu anaweka wazi kwamba anajuta kuishi, inabidi tumpe faraja nyingine tena. Wema Abraham Sepetu, sweetheart wa Tanzania, Watanzania wanakupenda sana na naamini unalijua hilo. Endelea kujikaza, haya ni ya dunia tu, lakini kila kitu kinakuja na kupita. Mimi naitwa Hazuu, endelea kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter @DJHazuu, lakini pia usichelewe kutembelea www.djhazuu.com na kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yangu ili ukae karibu na stori zote kubwa ambazo zinakujia muda hadi muda.